Ujambo na karibu. Iwapo hujasubscribe katika YouTube yetu, na kusihi na kuomba ya kwamba uweze kusubscribe na kubonyesha kikengele ili uweze kuendelea kupata makala mbalimbali yanapoibuka na yanapojitokeza. Na basi Waswahili husema ya kwamba kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Baada ya maandalizi kabambe ya wanafunzi wa darasa la 8 kujiandaa na kuwa na maandalizi kabambe ya mtihani wao wa kitaifa, basi imeweza kufikia hatima yake. Basi Rais siku ya Jumatatu akiwazungumza na wanafunzi mbalimbali aliwatia moyo na kuonyesha kwamba wao wanawaamini licha ya matokeo yote yale ambayo wataweza kuyapata. Basi aliwaendelea kuwahimiza ya kwamba mchumia juani hulia kivulini, ya kwamba waweze kuamini kwamba chochote kile ambacho wamekuwa wakifunzwa na walimu wao kitaweza kujitokeza katika mitihani na waweze kukubali matokeo yao ambayo wataweza kuyapata. Hivyo basi siku ya kwanza wanafunzi hao waliweza kukalia somo la hisabati na somo la Kimombo ama somo la King'eng'e. Hivyo basi siku ya kwanza wakamalizia hapo, huku siku ya pili wakiraukia somo la sayansi na Kiswahili, na siku ya mwisho somo la jamii na dini. Hivyo basi waziri wa elimu George Magoha akizungumza anasema ya kwamba kwa muda wa majuma mawili mtihani ama matokeo ya mtihani wa KCPE yataweza kutolewa moja kwa moja. Hivyo basi inaaminika ya kwamba iwapo matokeo haya yataweza kutokea kwa muda wa majuma mawili, basi utakuwa mtihani wa pili wa KCPE kutangazwa kwa muda wa majuma mawili. Na kwa hivyo basi mtihani huu wa kitaifa pia wa KCPE umekuwa na changamoto katika sehemu mbalimbali ambapo kumekuwa na masuala ya usalama. Hata hivyo, serikali imewajibika na kujifunga kibwebwe kuhakikisha ya kwamba usalama wa kila mwanafunzi umeweza kudumishwa na kwamba kila mwanafunzi anafanya matayarisho na kufanya mtihani wake ipasavyo. Sehemu fulani mwalimu mmoja aliripotiwa kwamba alikuwa akimzuia mwanafunzi kufanya mtihani, na mwalimu amejitia korokoroni, kwani swala hili linaonyesha ukiushi wa haki za wanafunzi, ukiuzi wa haki za watoto, ya kwamba kila mtoto ana nafasi na fursa ya kufanya mtihani wake wa kitaifa. Hivyo basi huyu mwalimu ambaye alikuwa akimsuta na kumwarifu mwanafunzi kwamba hatakalia mtihani wa kitaifa bila kumalizia karo yake, basi tunaona ya kwamba mwalimu huyu alitiwa mbaroni.
Our Father and our God who art in heaven, we come before your holy presence this morning with thankful hearts. We thank you for this day and we thank you for the blessing of this time.
Hivyo basi tunatarajia iwapo Magoha ataweza kutimiza ahadi hii ambayo amekwisha kutupa ya kwamba mtihani wa watahiniwa
We most of all thank you, dear Father, for blessing us with a wonderful country, an opportunity to serve.
milioni 1.2 ambao wametahiniwa mtihani wa kitaifa wa KCPE, matokeo yake kwa muda wa majuma mawili yatakuwa yametoka.
And of all things, dear Father, we thank you for the wonderful gifts you have given us of our children. And as they start their exam this morning, we pray for them.
Tuendelee kungoja, na hivyo basi habari zozote zile nitakazozipata nitakuwa nikiwajuza.
We commit them to your careful and loving hands, that you may grant them confidence, that they may understand that the exams are nothing but just part of what they are doing in school as they move on in their education.
Endelea kubonyeza subscribe na ushare na utume comment yako pale chini ili angalau utueleze jinsi ambavyo unataka YouTube hii tuweze kuimarisha na kuiendeleza mbele.
We pray that you will grant them success. We pray for their parents and their families, dear Father.
Ni mimi wako Shehe Mutwiri.
We pray for the rest of their classmates across the country who will be writing exams today and tomorrow.
Shukrani kwa kusikiza, shukrani kwa kusubscribe, shukrani kwa kushare, shukrani kwa kucomment.
We pray for the teachers and the parents, dear Father, that you may endow all of us with wisdom, knowledge, understanding, and capacity to guide these children that you have given us in the ways that will honor and glorify your name.
Tuendelee kupata makala mbalimbali yanayoibuka na jinsi ambavyo yanatokea kwa kila wakati na wakati unaopaswa na unaofaa unaostahiki. Swadakta watu wangu.
We commit all of us and this day and everything we will do today and always into your careful and loving hands, because we pray in Jesus' name. Amen.